Kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili, lakini pia ni sehemu ya mwendelezo tu wa zile mada ambazo tutajifunza kwenye vipindi vilivyopita. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Kiswahili, somo la Kiswahili, lakini pia ni kwa darasa la 4. Sije ukawa darasa la kwanza ukawa unasikiliza hii kipindi, hapana. Jaribu vipindi vya darasa la kwanza vipo pia. Kwa hii ni wanafunzi wa darasa la 4. Lakini pia mada ambayo tutajifunza katika kipindi hiki ni kuandika hadithi. Kuandika hadithi. Kwamba inawezekana wewe ukaandika hadithi wewe mwenyewe ya kwako, ya familia yenu au yoyote ile. Sasa hatuwezi mada yenyewe ni mada ya 13 kama inavyoonekana hapo, ambayo ni kuandika hadithi. Utangulizi wa mada yetu. Mada hii tutajifunza maana ya hadithi, kwamba hauwezi ukatunga tu hadithi au ukaandika hadithi pasi na kujua kwanza walau kiufupi kabisa kwamba tunaposema hadithi kwanza ni nini. Ili ukishafahamu hadithi ni nini, mambo yapi ambayo unapaswa kuyazingatia, utajifunza kutunga na kusimulia hadithi. Hapa sasa tutajifunza yale mambo ambayo tunapaswa tuzingatie wakati tunatunga hadithi au tunasimulia hadithi. Na jambo la tatu, utajifunza kuandika hadithi kwa mtiririko sahihi wa matukio, kwamba unavyosimulia hadithi basi iwe na mtiririko mzuri, sio unachukua hili unaweka hapa, yani ikashindwa hata kueleweka. Kwa hiyo usimulie kwa namna ambayo mtiririko huo wa hadithi huwa unaenda vizuri kabisa. Tunakuja hapa, fikiri, umeshawahi kusoma au kusimulia hadithi? Hapa unapaswa ujiulize kwamba ushawahi kusoma au kusimuliwa hadithi. Jambo la pili, hadithi hizo au hiyo uliyosimulia ilikuwa inahusu nini au zilikuwa zinahusu nini, kama labda ni mbili, tatu na kuendelea. Hadithi zipi zilikuvutia, kwamba hizo hadithi ambazo ulisimuliwa zipi ambazo zilikuvutia, kwa nini zilikuvutia, nini hasa ambacho kilikufanya hizo hadithi zikuvutie sana na ukazipenda ukapendezeka nazo. Tunaanza sasa kwenye hadithi. Hadithi ni nini? Hadithi ni simulizi la kweli au la kubuni linalohusu kisa au tukio fulani. Kwamba tunaposema hadithi, hili ni simulizi tu ambalo simulizi hili linawezekana likawa la kweli au likawa la kubuni. Kwa maana nyingine kwamba likawa la uongo tu ila umebuni tu. Lakini huwa linazungumzia kisa au jambo au tukio fulani. Hiyo ndo maana ya hadithi. Kwa hiyo ukiambiwa nini maana hadithi au hadithi, tunga hadithi, kwanza akilini mwako unapaswa kufahamu kwamba hili ni tukio tu au ni kisa au tukio ambayo inawezekana likawa la kweli au likawa lisiwe la kweli, ukabuni tu wewe mwenyewe. Hiyo ndo maana ya hadithi. Tunakuja kwenye kutunga na kusimulia hadithi. Mambo ya kuzingatia wakati wa kutunga na kusimulia hadithi. Wakati tunatunga hadithi au wakati tunaandika hadithi au kusimulia hadithi, vitu gani ambavyo tunapaswa tuvizingatie? Kuna mwongozo ambao sasa utatufanya hadithi yetu iwe yenye kuvutia, iwe na mvuto, watu waweze kushawishika, watu waweze kuipenda hiyo hadithi yako wakati tunaandika, kwa wale ambao watasoma, wakati tunasimulia, kwa wale ambao watakuwa wanasikiliza hiyo hadithi yako. Kitu cha kwanza basi lazima iwe na muundo fulani. Muundo basi utangulizi, na kwenye utangulizi ndo pale pale hadithi, hadithi, hadithi njoo, uongo njoo, utamkolea, kwa maana wanaitikia. Ule ni utangulizi tu kabla hujaanza hiyo hadithi. Hapo ndo naanza. Hapo zamani za kale kulikuwepo na urafiki mkubwa sana kati ya nyuki na mende. Mfano tu wa hadithi. Huo ni kwenye utangulizi. Kiini sasa ndio inakuwa simulizi lako lote linakuwa hapa sasa. Matukio yako yote kwa hapa inabidi uyapange vizuri, maana kutoka tukio moja kwenda tukio lingine. Lakini pia hitimisho, ndo huo ndo mwisho wa hadithi yangu, au hadithi yangu inaishia hapo. Maanake hiyo ndo hitimisho la hadithi. Lakini pia mtiririko mzuri wa matukio au visa. Basi hakikisha kwamba jambo lingine ambalo unapaswa uzingatie ni kwamba kuwe na mtiririko mzuri, matukio au visa uvipange vizuri namna ambayo hautawachanganya wasikilizaji wako au wasomaji wako wa hadithi. Kwa panga vizuri kwamba labda hapo zamani za kale kulikuwepo na urafiki kati ya sungura na swala. Sungura alikuwa ni mjanja sana. Siku moja Wakatoka wakaenda mawindoni, ukasimulia. Lakini baada ya wiki moja, maanake huu ndio mtiririko mzuri kwamba unasema siku ya kwanza ilikuwa hivi, siku ya pili, hayo ni matukio namna ambavyo unayapanga, usichanganye changanye tu. Hivyo ni vitu ambavyo unapaswa uvizingatie. Baada hapa kuna kusikiliza mfano wa hadithi, hadithi ya sungura na fisi, na nitakusimulia kidogo hapa na nitakuonyesha tu kidogo, alafu tutaishia hapo. Hadithi hadithi, itikia basi, hadithi hadithi. Hapo zamani za kale kulikuwepo na urafiki mkubwa sana kati ya sungura na fisi. Sungura alikuwa ni mvivu ambaye hapendi kufanya kazi, kitu ambacho kilikuwa kinamlazimu sana fisi ambaye ni rafiki yake aende mawindoni akakamate mbuzi wa watu, akawa anakoswa na mishale, akawa anafanyaje ili alete ile mizoga ale pamoja na sungura. Siku moja sasa fisi akamwita rafiki yake sungura, wakakaa, akaanza kumwelekeza kwamba je, hivi wewe rafiki yangu, kwa nini hutaki kufanya kazi? Mbona nataka nifanye mimi nikutafutie kila kitu na wewe ule? Kwa nini wewe unakaa tu hapa hapa? Yeye akamuuliza, huko nakwenda kuwinda bwana, mimi siwezi. Mimi wacha wewe nisaidie tu rafiki yangu. Basi sungura afisi akaendelea na kawaida yake ile kwenda huko, anarudi. Lakini siku moja wakati ameenda kule akakurupushwa na akafukuzwa sana sana sana. Wakati anafukuzwa na wale wenye mifugo mpaka akafika pale ambapo alimwacha rafiki yake kule nyumbani. Yeye alichokifanya pale akapita tu. Sasa fisi sungura akawa anashangaa, huyu vipi? Mpaka wanafika wale ambao walikuwa wanamfukuza wakamkuta sungura yuko pale, akamwambia ndo huyu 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 ndo huyu huyu. Kwa hiyo akamjua yeye ni mwizi, maskini ya Mungu kweli. Siku za mwizi ni 40. Lakini 40 hii ikamkuta mtu mwingine ambaye hahusiki kabisa. Walichokifanya, wakachukua kamba wakamfunga masikioni na wakamning'iniza. Alilalamika kwa uchungu sana sungura, na wale wakawa wanamwambia bwana, mimi sijafanya mimi jamani, ni fisi. Wakamwambia basi hebu tuambie huyo fisi yuko wapi? Akawaelekeza kwa namna alivyopita hapa, nendeni sehemu fulani mtamkuta. Wala sasa wewe tukufungue hapo mpaka tumpate huyo fisi. Kwa hiyo akamwacha ananing'inia kabisa, wamemfunga kamba, ananing'inia, analalamika kabisa. Walipofika kule sehemu ambayo walielekezwa, wakamkuta kweli na wakamkamata fisi. Walipomkamata fisi wakampiga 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 sana, na wakakata mti mkubwa wakamfungia mgongoni, wakamwambia twende mpaka alipo mwenzako ambayo ni sungura. Kweli wakawa naenda kaburuza, akalalamika sana fisi mpaka pale ambapo walipofika wakamkuta fisi, wakamkuta sungura yuko pale, wakamfungua, wakamwambia bwana, hizi ndo adhabu zenu, tosha kabisa, nyinyi mmemaliza mifugo yetu. Baada ya pale walipokuja kumfungua sungura akawa na masikio ile, kutokana na ile kujiburuza ile kamba ambayo alifungwa huku, ndio maana masikio yake mpaka leo unaona kabisa sungura na masikio makubwa kabisa na marefu. Na ukimwona fisi unakuta nyuma na miguu mifupi, huku nyuma ni kufupi. Kwa nini? Kwa sababu lile gogo ambalo alipewa. Hicho ni chanzo ambacho cha huyu fisi kuwa na miguu mifupi nyuma na sungura kuwa na masikio mafupi. Huo ndo mwisho wa hadithi yangu, imeishia hapo. Je, kuna hadithi yoyote uliyowahi kusimuliwa? Je, ni hadithi gani hiyo? Baada hapo kuna zoezi. Je, unajifunza nini katika hadithi uliyosikiliza? Je, umejifunza nini kupitia hadithi ya sungura na fisi? Kitu cha pili, tunga hadithi yoyote ile fupi unayofahamu, tunga, lakini iwe fupi kabisa. Asante sana kwa kunisikiliza.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.